Ya kwanza natoa kofia kwa heshima ya Mama Mukami Kimathi. Mwenyezi Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Ya pili, nataka kuappeal kwa hii government yetu ya yenye iko hii ya gine ya UDA. Hii serikali ya UDA imechokesha sisi sana. Hii serikali ya udaku imechokesha sisi sana, sababu Wakenya tunataka huduma ya afya. Tunataka huduma yenye watu wanahudumiwa kwa usawa. Regardless of where you are coming from or where you are. Regardless of gine, hey. Haijalishi wewe ni nani ama unatoka nani, wewe ni kabila gani ama wewe ni ukoo gani. Wakenya tumechoka na hii gharama ya maisha yenye inatufinya kila siku. William Ruto alituma watu kwa shamba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Watu wakaenda wakaiba kondoo. Kondoo ikaenda ikawekwa kwa jiko mahali manifesto imewekwa. Kondoo ikakula kitabu ya manifesto. Wakachinja kondoo. Wakapata kama kondoo isanyamuka kambula hiyo manifesto. Ndio maana Wakenya tunateseka. William Ruto, tafuta hiyo kondoo ilikula manifesto uchinje. Utoe manifesto yetu ndani ya hiyo kondoo. Utuhudumie kama Wakenya. Saa hii bei ya stima imepanda. Nilikuwa nalipa mia, mia napewa 6 units. Saa hii William Ruto anagawa na mimi katikati ya diere. Saa hii nikienda kwa Huduma Center. Huduma Center ni mali raia wanafaa wahudumiwe bure. Mimi naitishwa pesa na mimi ni Mkenya. Au watu wanacheza na pesa yetu vibaya. William Ruto juzi alichukua pesa yetu akaenda nayo picnic huko Gine, Israel. Ati anaenda kuona mahali Yesu alisulubishwa. Akuwe tayari akijua mahali aliona, tunamrudisha huko tukimwangika juu. Hii ni wakati wa Wakenya kushikana mkono. Haijalishi ulipigia William Ruto ama hukupigia yeye. Njaa yenye inapiga William Ruto ni njaa inaitwa njaa. Ukiwa Mkisii hakuna kala ingine. Linda mama hakuna. Saa hii sisi tumegoma kuzaa. Hata tukiletewa hybrid hatutaki. Sababu gani? Hata uletewe msichana mweupe ama mweusi hauna feeling. Sababu tumbo ndio binadamu. Tumbo kama hakuna kitu utakuwa na feeling? Hakuna. Ya pili, hii serikali watu wengi wamekufa na watoto wanabaki yatima sababu haina mwelekeo. Wewe umetoa mambo na help, wewe umetoa mambo na security. Nairobi County ndio county chafu kuliko county zote, na hii ndio headquarter ya government. Mmechukua puppet, mmechukua parrot, mmeweka pale ndani, anaitwa Sakaja. Mambo yake ni kunyoa makati tu na kuweka dimple kwa mdomo. Kitu ya maana anafanyia watu wa Nairobi hakuna. Yeye ni celeb. Hiyo ni nonsense. Wakenya na ma MCA wa Azimio wote wenye wako Nairobi, tunataka tuimpeach gavana huyu jamaa anaitwa Sakaja. Hafai kukua hapo. Mnachukua mtoto anaongoza sisi wazee. Hiyo ni serikali gani? Mkiangalia juu huko ni serikali ya watu wanafanya comedy. Ukiangalia Ruto, kukompea Ruto na Jalango ni mbali sana. Ruto is a comedian, content creator. Yeye na Jalango ni kitu moja. Wakienda pale wana create content, wanasema leo nitaenda kudanganya hao Wakenya sio wajinga bwana. Ya mwisho, William Ruto, unaona hapa Kano Plains sasa maji inahamisha watu. Mpaka kuku imegeuka ndege inakaa juu ya maji, juu ya miti. Kano Plains maji inahamisha watu. Na hiyo mikakati yote tunajua pesa iko ya serikali ya emergency. Mbona usitoe pesa ya emergency? Wajaluo tulikukosea wapi? Tulikosea nini Ruto? Tulikosea nini hii serikali ya William Ruto? Kwani sisi sio watu? Na kama sisi sio watu, ulideport Miguna Gine Canada. Tuchukue utuweke kwa ndege, umake sure umetuduga masindano kwa matako chwe chwe chwe. Peleka sisi Sudan. Tumechoka. Mwingine alikuwa anahubiri mambo ya nyumba za mbinguni. Haupati nyumba mbinguni kama hujaanzia hii ya dunia. Lazima ujenge nyumba duniani, ukuwe na shamba, ndio ukienda mbinguni unapewa nyumba yenye inalingana na mahali shamba yako iko huku chini. Hii Jacaranda tutapewa random juu sisi ni wanabunge. Hii mbinguni na point hapa tutapewa random. Lakini mbinguni yenye inaelekea kwa kina Ruto na Shakahola, hiyo ni forbidden land. Ya mwisho, Hii ni wito wangu. Oh, ninasahau. Raila Amolo Odinga alifika pale Gine kwa mazishi ya Mama Mukami. Huyu jamaa wa mdomo anakaa kama parrot. Mr. Gacheta alisema Raila akifika pale itakuwa nini? Mimi nilikuwa najua Gachagua anatoa Taiji na Ruto anatoa ile style yake inaitwa Soki. Wakati Raila Wakenya tumekubali Raila Amolo Odinga ni president wa Kenya. Sababu gani? Raila ni president sababu gani? Raila anatetea uchumi sasa inarudi chini. Ya pili, Raila anataka 6,000 yetu ikuje. Ya tatu, Raila Amolo Odinga serikali yake watoto wangekuwa wanasaliwa mapacha mapacha mapacha. Ya nne, Raila Amolo Odinga, serikali ya Raila Amolo Odinga sitima ingekuwa ukilipa 50 unapewa unit 100. Serikali ya Raila Amolo Odinga sisi sote hatungekuwa tunalipa rent. Serikali ya Raila Amolo Odinga tungekuwa tunachota unga kwa barabara tukikula. Serikali ya Raila Amolo Odinga mifereji yote ya maziwa ingekuwa kwa mlango yako, unachota mfereji na maziwa unakunywa. Serikali ya Raila Amolo Odinga ni serikali ingekuwa inasikana na Yesu. Unakufa unaingia tu kwa nyumba yako ya mbinguni direct, sababu Raila amesha negotiate na Yesu mbinguni. Ya mwisho, serikali hii ya William Ruto, tafadhali enda kwa hospitali, weka dawa kwa hospitali. Mimi sikui mgonjwa, sina pesa, nimekata NHIF, nimekata NSSF, nimeko na KRP, ninaenda huko nalipa pesa pale, natolewa hapo ndani, nanunua kwa chemistry ya daktari. Will not work. Serikali ya William Ruto, watu wenye wanafanya kwa serikali wamefungua chemistry ija. Serikali ya William Ruto wanaongeza kutengeneza tu mamochari, hakuna mahospitali ya afya, ni mochari mochari mochari. Mama Lucy iko mochari 3, Kenyatta iko mochari 4, Shakahola iko mochari na burial place. William Ruto, mimi nataka hivi kabla sijakufa, William Ruto, nataka munipatie burial permit na death permit na yote nikae nayo, ili nikikufa nikuwe nimeona kopi na macho yangu. Asanteni sana.